Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hizi ni picha ambazo Zuchu kaweza kuziposti katika akaunti yake ya Instagram kwenye akiwa na Diamond Platnumz. Alafu caption ni ile ile ambapo ameandika "Romeo please make me your Juliet." So hizi ni picha ambazo ni siku ile wako Pangani. Kiukweli hivyo ndivyo ambavyo walikuwa wametokelezea, mpendeza kweli kweli kama ambavyo wanaonekana. Kapo bwana hiyo, watu wengi wanielewa, watu wengi wanaipenda sana. Uambii kitu watu kuhusiana na hiyo kapo Zuchu na Diamond Platnumz. We yeye anasema kwamba bwana, hii pesa ya wasanii bwana ni ngumu sana, yaani ni zaidi ya kumiliki mgoni. Kama unabisha kaitesti. Anasema kwamba eti pesa ya wasanii ni ngumu sana, yani ni zaidi ya kumiliki mgoni, kama unabisha kaitesti. Kwa wangoni wako vipi jamani? Yakaja akasema pia kwamba du, nina kapisi kangu kama Zuchu, tumegandana hadi nikaona ni saizi yangu, sasa hivi kamenizalia watoto watatu. Yakaja akasema kwamba wewe unasema alifosi kuolewa, aliambiwa unizalie na yeye akasema, anasema kwamba wewe unasema alifosi kuolewa, aliambiwa unizalie, na yeye akasema utanioa lini? Alijibu vizuri, ulitaka azae kama Tanasha, ulitaka azae kama Zuchu, wacha ushamba. Huyu akaja akasema kwamba mtoto wa Kiislamu huyu ametoka kwenye swaumu juzi tu, leo anawaonesha watu shanga, mtihani kweli huu. Huyu akaja akasema pia kwamba du, wow, my all time favorite. Kwa sababu kwamba Zuchu hutumia hata turmeric jamani kwa pani. Kwa sababu kwamba nakupenda sana Zuchu, huna mambo mengi, uko natural, umependeza sana. Watu wengi wameenda Uturuki lakini hawakukuti. Yakaja akasema umekonda kinyama, yani kula msosi Zuchu. Yakaja sasa kwamba machokora bwana wabonyokwa. Anasema kwamba utawajua tu. Kwa sababu kwamba wewe mpumbavu nini, mimi siwezi kuwa chokora wabonyokwa. Anasema sisi ndo Bontown, sio machoko wa vichochoroni. Yakaja akasema kwanza na wewe anasema kwamba kwanza na wewe Zuchu tu kwamba kwanza na wewe Zuchu tu sema umemzidi nyoro tu. Huyu akaja akasema mtoto wa Kiislamu umetoka, amerudia comment huyo. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kwamba Zuchu na Brazil uongo bwana. Huyu akaja akasema kwamba tamu ya bosi, kwa sababu kwamba kama unamkubali Zuchu like hapa, kwa sababu kwamba yani hapo ni chibu, please make me your wife. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz kaka, usikaache kaka dada bwana, hata waseme nini, kaza kaka. Kwa sababu kwamba Zuchu amana kabisa. Kwa sababu kwamba kwani utaki kuvaa na wewe hizi Brazil, akamtagi pale rafiki yake anaitwa Jojo Prit. Akaja akasema kwamba Jojo Prit akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba fanya uniodee basi kwa kaka kisiri. Yakaja akasema umependeza sana ujue, kwa sababu kwamba you are the best because you release hits all the time, keep it up. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Juliet, akamtagi Zuchu. Huyu akaja akasema Zuhura aka Zuchu unajua bwana. Yakaja akasema kwamba kwa mifumo okay, amerudia matangazo hayo. Kwa sababu kwamba nyie watu wakisema wameachana msiwaamini. Kwanza subirini hadi miezi 4 ipite ndo muanze kuropoka. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu umejua kwamba Zuchu umeua, ila kaangalieni na Insta story yangu. Haya bwana. Hapa huyu akaja akasema kwamba nyimbo tamu sana na haka kabaridi jamani. Huyu akaja akasema kwamba mama Simba umeua humo. Huyu akaja akasema Romeo njoo huku naitwa. Mwingine pia akaja akasema Zuhura Juliet beauty queen mwenyewe, asante kwa heshima unayotupa mashabiki zako Zuchu, unaenda mbali nasi tutakusapoti kabisa. May God bless you. Anasema grow your talent, money, love, fan base and much more love. Anasema kwamba looking so beautiful. Yakaja akasema basi ulivyoandika hivyo kapusheni ndefu. Utasema jamani, huyu alichokiandika hii caption alivyoiandika.
Anasema kwamba basi ulivyoandika hiyo caption ndefu utasema umeandika cha maana, kumbe makorokocho tu. Yakaja akasema kwamba ungekubali shule kidogo. Anasema usingekuwa unaandika huu ujinga. Huyu akaja akasema kwamba family iko imara sana. Kwa sababu kwamba Zuchu la Belle, kwamba Zuchu la Belle Dame Jolie Fame. Jamani. Yakaja akasema kwamba Zuchu, sauti yako, talent, nyota, ni wewe ni international queen. Yakaja akasema jamani, huu wimbo unanivunja mifupa, nasikia twa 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 twa, kumbe ni Romeo na Juliet. Yakaja akasema pia kwamba unasikiaje? Kwa sababu kwamba dada Zuchu ulizaliwa na mvua, mbona unajua sana isee. Huyu akaja akasema kwamba ila mdogo wangu bwana, kwa sababu kwamba my boss baby love you so much more and more. Yakaja akasema pia kwamba woman of dignity, I personally I admire her a lot. Kwa sababu kwamba she appreciate God the way she is. Anasema that is the reason why she is blessed. No matter what people will say. Throw stones over her life, she will never fall down. No weapon formed against Zuchu shall prosper. God is for her and the enemies will be ashamed. Yakaja akasema kwamba Romeo Juliet, kwa sababu kwamba black is beauty baby all natural. Black is beauty baby all natural. Keep it up. Kwa sababu kwamba Juliet wangu, kwa sababu kwamba sijui shanga za rangi gani, ila tupo pamoja. Huyu akaja akasema kwamba siku hizi hujui kila kitu yani. Akasema kwamba wow, slide number 4 and 7 my favorite, Zuchu kipenzi cha Simba na Masimba. Romeo mbona kama hayupo serious na Juliet? Kwa sababu kwamba kama namkubali Zuchu right hapa, kwa sababu kwamba natural body, natural beauty, Zuchu ni modo, wengi wanataka hiyo shape, so sio ya kwenda Uturuki.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.